There is no political party called Sisi Ndio Sifuna. Nimesikia maneno mingi sana hapa kutoka kwa speaker mwenye ametoka kwa floor. And he is talking of an ideal Kenya. Ana utopia Kenya yenye sijui nani mzuri, kila mtu ni mbaya. But I'm here to talk about the 10 point agenda members yenye inaongelewa. Na kuna member anaitwa Ochieng. Ochieng akatuambia sisi wenye hatuko kwa ODM, we don't have the capacity. Akatumia kizungu kubwa kuongea kuhusu 10 point agenda. My brother Ochieng, you must know in that 10 point agenda, among yenye iko pale ni ile compensation of police brutality. Na watu wameuliwa kwa hii Kenya na police brutality, they are not all ODM members, they are Kenyans. So I'm here as a staunch DCP member and I have the capacity, I have the authority, niko na kila kitu ya kuongelea 10 point agenda ukiwa hapa Bwana Ochieng. It must be implemented. Na ndio maana we are supporting the side which is calling itself Linda Mwananchi. It is for implementation. Si mambo ya kwenda kwa bedroom hapo kando kando mnaongea vitu haziko. Ochieng, if you have been in this game for long, lazima ujue kwamba ODM supporters have been killed. Wale wengi wameuawa na hajaikuwa compensated. Ile kitu tulikuwa tunaona tu ni baba anaenda kwa mazishi, mnacheza sijui haja nini, alafu jioni mnaenda hajawa, mnasahau. Yet familia za watu zinalianga. Mimi kama Mjaluo pia nasema walipwe na asilipwe pesa kidogo na nini, investigation ifanyike. Who killed who? Why was he killed? Na order ilitoka wapi? Sisi kama wafuasi wa DCP na majenzi hapa, kuna kijana anaitwa Boniface Kariuki alikuwa anauza mask hizi akapigwa risasi. Those are the things we must talk about as a nation. Na hiyo authoritatively bunge la mwananchi iko na maoni na sisi 10 point agenda. Kuna kitu mzee alisema kabla kufe, ilikuwa inaitwa intergeneration conclave, na sisi bunge la mwananchi tulikuwa on the verge of being invited pale, twende tuongelee maneno yenye yanatu affect, si watu wawili watatu wenye sahi nasikia wanaitwa Jogodongaichi, bora wamekula wameshiba, ndio wanaongelea hii maneno. My friend, hii Kenya lazima tuambiane ukweli, na vijana wamekuwa victimized, by the state. Lakini sasa acha mimi niongee siasa kidogo wenzangu. The same same vijana, the same same vijana wako busy kwa TikTok, sijui nini, hawana chama, hawana nini. Na ndio maana mimi kama Boni nikaangalia hivi nikaona okay, mtu akisema ati anaanzia chama ni Gen Z mnampinga. Mimi nikaamua, mimi na jamii yangu, familia yangu yote, mimi naingia na kichwa na miguu DCP pop. Sababu hauwezi kaa bila chama, hauna kanisa, hauna nini na unataka power. Sasa Kalbo, acha kwanza niongee. Acha your question. Mimi nikaamua DCP. DCP ndio niko. Na hiyo ndio inaitwa alternative government in waiting. Sawa, sababu hatuwezi kaa nje yet you are complaining. Na mtu akasema hapa ati UDA imekuwa ikichukua hizi by elections. Na kuambia DCP the youngest party imechukua at least mbili. Imechukua hapa Kariobangi, imechukua huko kwa Masai. Hauna habari, sababu hauna chama, hauna ni MCA ni kiti. Simama hapa utakuwa kwa spika, tuanzie hapa. Usianzie pale. Uanzie hapa. So mimi nikiwa DCP, I want to talk briefly about my party leader. My party leader Rigathi Gachagua. Uko pale na wewe ukanyagia hapo, uko na support. Sasa umeingia town, hii town inatingiza. Sasa unaona mafuriko ina affect na wabunge hao. Kuna mwingine ajui atalala wapi, nyumba yetu ya mto. We must know why. Hii Nairobi lazima mtu wa DCP tuipange. Tunajua Nairobi iko na pesa mingi, mpaka Ruto ameimezea mate, akaambia Sakaja nikatia nusu.
Sasa kukatiwa nusu ni kubomolewa watu hapa Uhuru Market. Hiyo kukatiwa nusu ni kupangia venye Gikomba itapata title deed. My friend, hii Nairobi ni yetu. Mmepata hapa kwa kwenu. Hii ni yetu na tutapanga. So my friend, you Gen Zs, sasa hivi unasikia ati kuna chama inaitwa Sisi Ndio Sifuna. Nataka kuuliza hivyo. Kuna chama inaitwa hivyo? Hakuna chama inaitwa Sisi Ndio Sifuna. Hiyo ni movement yenu mmetoa TikTok. There is no political party called Sisi Ndio Sifuna. Mimi ni wa DCP, ni chama iko kwa register of political parties. Sasa tusikujenga tu hapa tunaongea maneno ya activist, alafu naenda nyumbani. In DCP chama yenye mimi nitatumia kugombea nini kiti ya MCA. Hiyo ndio chama nitatumia. Na mimi nataka niwaambie hapa. Mimi kama Boni nilifurahi sana my party leader Rigathi Gachagua, niliona amelakiwa huko Meru. Akafungiwa kanisa, akasema wewe Kindiki, wewe kaa kwa hiyo kanisa, sina fujo, wacha nikuonyeshe mahali siasa iko. Akaenda kwa soko, akakuta watu wahesabiki. Na mimi kama mwana mfuasi wa DCP nikiona my party leader amecheka, my friend, economy yetu sisi watu wa DCP sana sana wa Kikuyu inanawiri. Bora amecheka. After alicheka, mimi niliuza melon na kulikuwa kunanyesha zikaisha. Nikatoka kwa hiyo melon nikanunua dawa za mende nikauza zikaisha. Nikaenda Gikomba nikauza Gikomba, nikauliza watu wa Gikomba economy yenu iko namna gani? Wakaniambia leo tunauza bale 10 10. Sababu we must have a stand. When my party leader is happy, my economy is good. Mimi hiyo ndio chama yangu. Wewe register chama yako inaitwa Wewe Ndio Sifuna, tupatane. But as it stands, mimi nimesimama hapo members, nikapata watu hawana chama. Sasa nikuja hapa we chant militia slogans. Sijui nani must go. Na you don't have a political party. You cannot be standing here chant militia slogans and you don't have a party. Let me take this 1 minute. Wacha nichukue 1 minute niseme hivi. Sisi kama DCP tumeona Ruto ako na mchezo. Na sisi ndio deep state. Tulimweka pale na tutamtoa. Rigathi Gachagua alisupport Uhuru Kenyatta akiwa anapingwa na Uhuru. Gachagua akamwambia Uhuru hapana, tuambie makosa ya Ruto ni gani? Kazi ya Uhuru ilikuwa kusema manga kai kai. Makosa ya Ruto ni gani? Akakosa. Gachagua akampea 1-0. Saa hii Uhuru Kenyatta, we are in this united opposition. Lakini my friend, usilete kichwa sana, pangane pole pole. Juu ukileta kichwa tunaweza amua mbaya mbaya na tunaweza kupiga 2-0. Tushapigwa na Wamunyoro 1-0. So ukileta kichwa sana 2-0. Sisi kama jamii na wafuasi wa DCP tunaheshimu Uhuru Muigai Kenyatta as our kingpin. Yeye ndiye ako na ngozi ya fisi, meno ya panya, sijui ya nini kama kingpin. Lakini politics, siasa tuachie. My friend, all is not lost. Nikimaliza, all is not lost. Tusikujange hapa kusema kila mtu ni mbaya Calvo, yet hata hujasimama. So sisi kama DCP tumejipanga, na mimi my party leader akiniambia ni Kalonzo, niko pale na jamii yangu yote. Tukisikia ni Matiang'i, tuko pale. Akituambia ni yeye, hallelujah. So my friend, young people know how to run a political party, how to run a political party, sababu hii si kanisa, hii ni maneno ya siasa na lazima uwe na number plate. Sasa number plate inaitwa mimi ndio Sifuna, ni number plate gani? Hiyo ni number plate gani? So my friend, mimi nikimalizia, DCP iko imara, it is more strong. Na my friend, we must ensure DCP is bigger than Rigathi Gachagua. Hiyo ndio chama sisi kama jamii imetupia kitu inaitwa political identity. Tuko na chama yetu. Wewe kuja uongee maneno yenu ukiwa ndani ya DCP na tutafurahia, lakini chama ni yetu. Since 1926 Wakikuyu hawajaipata a political party yenye wanaon. Huyu ni mtu wa Madera, hajaikuwa na chama yao. Sasa hivi Gachagua ameambia my friend, hatutaenda harusi na chama yenyewe, tuko na chama yetu. Na sasa hivi tunaangalia loyalty. Loyalty. If you are not loyal to a party leader, wewe ukanyage nje, hata kwa chama yako. Kuna MP anaitwa Juu ya Mjomba. Yeye tulimfukuza, hata sasa hii Ruto hamtaki. Mkienda kwa Mbori, if you are not loyal to the party, If you dream you are not loyal to the party, kanyanga nje, anzia chama yako. My friend, sisi tuko imara na Nairobi kwa imara, lazima tuipange. Hakuna kutishwa tena. Tutauza dawa mende na bado siasa tutapanga.